TV47 habari. Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Mvutano wa kisiasa unazidi kusokota ndani ya upinzani hasa baada ya chama cha Jubilee kutangaza kuwasilisha mgombea wa kiti cha ubunge Ol Kalou. Tayari chama cha DCP cha Rigathi Gachagua kimetangaza kuwasilisha mgombea katika kiti hicho baada ya kifo cha David Njuguna Kiharau. Linda Alela na taarifa zaidi.
And they've got this one is a very short statement, and this is
Chama cha Jubilee kimetangaza kuwa kitasimamisha mgombea katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, kikisisitiza kuwa kiti hicho ni chao baada ya aliyekuwa mbunge marehemu David Kiharau kuchaguliwa kupitia chama hicho.
whether there is another candidate from any other party, there'll be a Jubilee candidate.
Like we have done in the spirit of the united opposition, we require the same.
Jubilee inatoa mfano wa chaguzi ndogo zilizopita kama vile Mbeere Kaskazini na Emurua Dikirr, ambapo vyama vya upinzani vilimuunga mkono mgombea mmoja, ikitoa wito kwa washirika wake kuunga mkono mgombea mmoja chini ya chama hicho.
We don't intend to field a candidate in Emurua Dikirr. Our sister or coalition partners will.
The only opponent is we have is the UDA candidate, and we are going to ensure that we retain our seat.
Mvutano tayari umefikia kilele, huku DCP ikitaja Jubilee kama chombo kinachotumiwa na serikali kuleta migogoro katika eneo la Ol Kalou. Hali hii inaonekana kuipa nafasi nzuri chama tawala cha UDA kushinda kiti hicho. Naibu Rais Kithure Kindiki ametangaza rasmi kuwa UDA itasimamisha mgombea wake, akisema uchaguzi huo utakuwa kipimo cha ushawishi wa Gachagua katika eneo la Mlima Kenya.
The UDA party will be sponsoring a candidate for the MP for Ol Kalou constituency in Nyandarua County. Thank
Wakati Jubilee ikitoa taarifa yake kwa vyombo vya habari, viongozi wengine wa upinzani walikuwa katika ziara za kisiasa Kitui, ngome ya Kalonzo Musyoka, bila uwakilishi wa Jubilee, jambo linalozua hofu ya mgawanyiko ndani ya upinzani kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
Kwa hivyo
Uchaguzi mdogo wa Ol Kalou sasa unaonekana kuwa kipimo muhimu cha umoja na mikakati ya upinzani kuelekea uchaguzi mkuu wa 2027. Jubilee pia imesisitiza nia yake ya kusimamisha wagombea katika nyadhifa zote za uchaguzi mwaka huo. Linda Alela, TV47.